Dr. Ernestina Mwipopo ni daktari bingwa mbobezi wa watoto wachanga. Niko hapa hospitali ya Njombe ya wilaya Njombe TC, na tupo kikundi cha madaktari bingwa watano ambao wako kwenye idara tofauti tofauti. Kwa kuanzia mimi niko kwenye idara ya watoto. Kwa sasa hivi niko hapa kwenye eneo la watoto wachanga ambapo kuna watoto waliolazwa wanaoumwa. Kwa tayari tuko tumeshaanza kuwaona watoto na kuwahudumia. Kuna watoto wenye changamoto ya moyo tushaona ambao tayari ameshaanza kupatiwa huduma na kuendelea na matibabu mengine. Lakini pia kuna wengine ambao wako kwenye upande wa kina mama, tayari kuna wameshapata wagonjwa ambao wanahitaji emergency operations za cesarean section, tayari daktari alikuwa ameshaenda, na kuna wengine wako upande wa upasuaji walishaona wagonjwa wao wameshaenda nao kwenda kwa ajili ya maandalizi ya theater, lakini kuna wengine madaktari wa usingizi nao wameshaambatana kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo sasa hivi wote tumeshakuwa kwenye maeneo yetu ya kazi, tunaendelea na kazi, mwitikio wa wagonjwa upo. Kuna wale ambao tumewaona wapo mawodini na kuna wengine ambao wametoka mahali pengine wameshakuja nao wapo wanatusubiri ili tuweze kuwaona. Daktari wa ugonjwa wa ndani pia yuko clinic, pia naye tayari ameshaanza kuwaona wagonjwa. Mimi kwa upande wangu wa neonatal ward nimepata watoto ambao ni wa upungufu wa uzito na watoto waliozaliwa kabla ya wakati, premature babies tumewapata, pamoja na watoto ambao wamezaliwa na shida za kuzaliwa nazo kama matatizo ya moyo. Kwa hiyo hao tayari ni vitu ambavyo tayari nimeshaviona. Kwa hiyo kwa sasa tunawashauri wagonjwa wenye changamoto mbalimbali waweze kuja ili waweze kupata hii huduma, kwa sababu madaktari bingwa tumekusanyika sehemu moja kwenye hospitali moja. Kwa hiyo tunawashauri waje ili waweze kupata huduma ya kibingwa tayari, kwa sababu madaktari bingwa tupo tunawasubiri. Kwa hiyo kama bado wako kule nyumbani wanaishi hizo shida, wanaweza wakaja tukaweza kuwaona na kuwafanyia kazi na kuwahudumia.
Hadi sasa wateja wanaendelea kumiminika kuja kupata hii huduma, na hasa wanaofika kwa wingi ni wateja wa daktari bingwa wa wanawake pamoja na uzazi pamoja na magonjwa ya ndani. Lakini pia hata daktari bingwa wa upasuaji pia naye amepata wateja na wanaendelea na utaratibu wa kupanga operesheni za kuwahudumia wateja.
Kwa moyo wote na tumejiandaa vizuri kama wizara, kwanza kwa kuhakikisha kwamba timu za wataalamu katika level 5 ya madaktari wa ndani, madaktari wa kina mama, wa upasuaji, madaktari bingwa wa watoto na wataalamu wa usingizi ambao watakuwa chachu na nguvu kubwa ya kwanza kuihudumia jamii ambayo iko pembezoni, ambayo inahitaji utaalamu wa zaidi, ambazo huduma hizi kwao wangezipata kwa gharama kubwa au kwa kutumia kwa ikibidi kuondoka nje ya mkoa kwenda kuzipata. Kwa hiyo kwa wizara tumejipanga kuhakikisha ndani ya siku 5 wananchi wa mkoa wa Njombe wanafaidi kwa asilimia kubwa huduma hizi ambazo kwa ukubwa ziko chini, zimegharamiwa na Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha wanapata huduma kwa ukaribu. Madaktari kwa jumla wapo 30 na wamepangiwa katika halmashauri 6 ambazo zote zipo katika mkoa wa Njombe, ambao kwa awamu hii tutatembelea au tutakuwepo katika vituo hivi vya halmashauri ili kutoa hizi huduma za kibingwa kwa wananchi wa mkoa wa Njombe. Magonjwa ya kina mama, magonjwa ya ndani, watakaokuwa na changamoto za upasuaji. Pia katika upasuaji kutakuwa na mtaalamu ambaye ni wa usingizi pamoja na madaktari bingwa wa watoto.